So Tricky kufika kule tukaona umepost mapicha pale, kuna mrembo hapo mzungu kapost, na unajua people have been waiting for Tricky to introduce someone.
Mm. Mm.
But umekuwa ukitupeleka tu hivi hivi. So ukafika kule tukaona mrembo pale kamzungu umeshikilia nini nini, and so many people were like, okay, so huyu ndo mrembo wa Tricky.
Mm.
Yes, so who is she? Is she the one ama mambo iko vipi?
Huyo mrembo nilipost, eh?
Huyo mzungu huyo eh.
Ah. Okay. Hata ndo nina chat na yeye.
What's poppin', beautiful people? It's me, your queen of content, Trudy Kitui, and welcome to the best online TV show. And guys, today, sijui nipige intro aje, lakini I'm so happy.
Queen of content.
Every time, yes, queen of
Hiyo ni kali. Queen of content.
Hiyo ni kali? Ehe. Niko na Tricky, mnajua mi sikosagi kusema Tricky ndo aliniomosha kwa hii industry.
Walisema
Industry ya content creation.
tunakatiana, sijui tuna date, sijui walisema nilipatana nayo mahali nika
Ulipatana nayo? Ai, imekuwa ikisemekana sana. Actually hata wajibu leo. Tricky is just a friend, a good friend to me. Watu wanashindanga kusema mpaka kwa my interview wananiuliza tuambie.
You know we started with you from subscribers sijui 20.
I was yes. Sikuwa yani hata sijui.
Nakumbuka.
You remember, right?
Hata the first interview ulikuwa unaogopa kuniomba cause haukuwa na subscribers.
Eh, sikuwa na subscribers, niko like sasa hata nipea interview.
Eh? How has been the how has been the journey?
It has been nice though challenging, but so far I'm almost heading to 60K.
Uh-huh. How many so far? Ah, 60K.
Almost 60K, yes.
We guys bwana, can you share video zake, let's subscribe kama huja subscribe and then like and comment and yes.
Yes.
Everything mpaka msichana wetu wa grow mpaka 1 million. We want that gold button.
I mean, by the way, I feel so good nikipatana na Tricky because ushaona mtu mwenye amekufikisha 1K views sikuwahi fika. Nafika kitu hata sijui niseme aje. Kai nilikuwa nakimbia kwa nyumba najiuliza, is that me?
Nitatafuta ka scandal ndio ukuje uni interview kakufikishe ka scandal kagani ni tusi mtu tu.
Tusi mtu.
Eh.
Ile siku ulitupanga sana. Hiyo video iliniomosha Tricky, ulikuwa unasema ni tusi Kibe na huku tusi Kibe.
Gani?
Unaona sasa mpaka watu wakashindwa.
Kibe.
Yaani Tricky, imagine hivyo ndo watu walikuwa wana expect.
Mbona ni tusi Kibe?
Aje?
Anyway, what is here for us today?
How are you?
I'm cool.
It's been a minute.
Manze.
We kazi tu ni kuenda UK tour. Nataka utuambie more about the tour UK for 2 good weeks, ni kujibamba tu.
Ah. Nice, nice. Thank you so much. Mambo ni mengi sasa, ile msemo ya mambo mengi wakati ndo hakuna, sasa ndo inanihit sasa. Naona tunatafuta interview mpaka usiku.
Imagine.
Anyway, let's talk about my UK tour.
Yes.
First of all, I want to thank God. Kabla niongee kitu ingine yote because kufika hapa mahali amenifikisha, manze, mpaka nakaa hivi back najiuliza, kwani mbona God unanifavor hivi wewe kila siku?
God.
I want to thank God. Number two, I want to thank my audience for of course being with me all along. Unajua bila audience brand hakuna.
Yeah, true. Ukweli.
Yes, bila audience brand hakuna. I want to thank you guys. Of course, I know they are also here. They are also your followers.
Yes. Yes.
Thank you so much for consuming my content every time, cheering me every day. So without your support, tutakuwa nita crumple. So I also feel good that I have you.
Thank you.
So UK tour was a success. I'll start from that point. A very big success. In fact, ilikuwa more than my expectations because it was one of my biggest tours to do as a brand.
Okay. Okay.
Tangu nianze kukua MCA Tricky. I've been doing some tours around close to our country, hapa East Africa around, na nimekuwa nikienda nafanya tu show moja.
Yes.
Yeah, because unajua in our countries huwezi fanya many cities, just pinpoint one and do that.
Yes.
But for this one it was special because the 2 weeks I have spent there sijawahi hata pata, hata sikuwa nalala. Unalala aje UK?
Ulikuwa busy kabisa.
Unalala aje?
Ehe.
Sasa ndo nalala huku Kenya. Unalala aje UK? Vitu zinakupita. You have to be there, you experience everything that you've been dreaming of.
Kuna vitu hukutuonesha, hebu tuambie. Hizo vitu unasema.
Mimi nikifungua hii simu yangu, ai, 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 ai. Zile vitu ziko hapa zenye siwezi waonyesha na zingine.
Ehe.
Of course, there's a lot of content that I created and I will be releasing that pole pole.
Yes.
So zote singewaonyesha, nilikuwa na concentrate tu na zile za shows sana. Of course zinge post zote, nilipost zile tu zenye zingepackagiwa vizuri ndio niweze, but I'll be sharing them tukiendelea tu.
Yeah. Okay.
So it was a success. 2 weeks of crazy moving around the UK, new system of life, new experiences everywhere. I would like to thank my hosts in the UK, and I'll start by the, or else I'll start by those people who made it possible for me to be in the UK. No, UK si mahali unaamka kesho unasema ati kuna mahali nataka kufika na ni
Na ni sahi.
kuna kitu inaitwa visa. Utaenda hapo ukiimba hivi wakwambie hiyo saa hii itakuwa next year.
Haufiki.
Ni kunoma. Nimeona Salvador had a very big gig na akina Eric on Sunday. They had planned very big show na akina Daliso Chaponda, but I saw Salvador apologize to his audience that kuna hiccup ilitokea ya wasee wawili walikosa visa, so they had to postpone. So sometimes you have to appreciate these things. You don't take them for granted that unaweza pata visa na utravel na wakuallow ufanye biz yako huko na you don't, juu wakikunyima wanakunyima tu, kuna mahali utaenda. So those guys who made it possible, wenye walini invite over, Kevin Kararwa Leukemia Trust, those guys, God bless you. It's a foundation which is based in the UK, and it's run and headed by the one and only this wonderful lady, Veronica Kararwa. It's a big story. Hiyo tutapiga siku ingine story yake. Yeah, that it's a foundation. It's a foundation which is there on a mission to have a registry of potential donors of stem cells, hiyo story ya leukemia, so that when one amepatwa na hiyo noma, wanaweza enda kwa database yao waone nani anaweza msaidia. Ndio, you know that has been a problem. Veronica started up that foundation na wale wengine because she was a victim. She lost her son at a young age due to lack of a donor. Juu kuanza kutafuta msee ukiwa kwa bed ni noma, huwezi mpata. So what we were championing for was wasee wajitokeze, everybody just go, we have a swab. Hakuna kitu unafanyiwa, ujulikane tu wewe Trudy, wewe unaweza kuwa donor wa what type of stem cells, na iwekwe tu kwa records so that one day there will be somebody somewhere who requires your match. You never know, this is life. So hiyo registry ndo tunaendelea kuambia wasee kuhusu hiyo story, juu watu wengi wakisikia vitu kama hizo wanaogopa, wanasema, "Hey, unataka kunitoa stem cells, unataka kwenda kunidrill mfupa saa hii wewe?" Sio kitu kaa hiyo. It's just a registry to just have, and ni kitu tuna push. It's already happening in the outside world so that mtu akilazwa, very simple. Hapa Kenya noma, ndo maana hata tunataka kuapproach pia kuencroach our Kenyan audience, tuwaeleze vitu kama hizi, that we should be having such registries with our ministry so that in case of anything we have a database, tunawapigia watu wenye wako na hiyo potential ya kudonate. Then from there the discussion becomes easier. So that's the main reason as to why I went to the UK. This information could not be spread without something to bring people together. So when Kevin Kararwa Leukemia Trust saw me doing my special show here in Nairobi, that is early this year, they contacted me and they said it will be a good idea if I help them pass around that information here back here in Kenya na bado wale wa Afrika wanaishi UK. You know, for these stem cells to match, lazima tutafutane sisi watu weusi. Yeah. 'Cause yeye mtoto wake alipasa akiwa huko, 'cause wazungu zao hazinge match.
Hawana, yeah.
Nikasema, "Why not?" So we started planning for the tour. Na mi sikuwa naamini. The visa was out and there we were. So we planned for five shows around the UK. The UK, every city is a big city. So na because of the busy schedules of those Kenyans and East Africans who are living in the UK, he had to do shows in those cities because they can't move. 'Cause show moja iko Nairobi, ingine iko Nakuru, ingine iko kama Kisumu. So huwezi waambia wote wakuja Nairobi na wako na busy. Wasee huko ni wa busy mbaya. Yeah, huko Wasee huko ni busy.
Kuliko huku.
Unajua huko wameenda kuhustle. Huko watu hawalali. Unapata msee anachapa job tatu. Ako na job tatu, anatoa shift hivi.
Once.
The whole day.
The whole day.
Yeah.
Job ni tatu.
Yes. The good thing with huko, Time is not dictated by light and darkness kama huku kwetu. Kwetu unajua ni ukiona jua ni mchana, giza ikianza kuingia ni usiku. Huko time, local times huko ni tofauti sana na huko. For example, when I was there, summer ndio ilikuwa inaingia. Saa 4 usiku ndio jua ilikuwa inapotea kabisa.
Saa 4 usiku?
Yes.
Sasa hiyo saa 4 usiku ya huko ama ya Kenya? Ya huko?
Ya huko.
Okay.
We jua tu saa 4 ya usiku ya huko ndio jua inapotea. That means 6 p.m. jua iko huku juu. 7 p.m. jua iko juu. 8 p.m. jua iko juu.
Jua iko juu.
9 p.m. bado jua iko. So you can see it's different world. So wasee wanachapanga job, hawatakangi kujua huko lazima utumie watch. Sometimes jua inapotea saa 9 mchana. So inawapea advantage ya na si unajua Wakenya sisi hatuangushangi mbogi ikifika kwa hard work. But the Kenyans in the UK are very hard working. And not only UK, outside the country. Just like here. We are known for that.
True.
Yeah. Hiyo ni jina tumejijengea nje mpaka hata wazungu huko wakisikia you are Kenyan, they respect you because they know Kenyans are very hardworking. Yeah.
So Tricky, you've said, or you still
Tumeongea sana. So nilikuwa nakwambia, I wanted to big up that main sponsor who took me there. That's where I should have started. Now we can proceed. Yes.
So you've said UK tour is one of your biggest tour that you've ever done before.
Yeah.
And maybe tell us, reception ilikuwaje after ulifika kule, and also ni nini kilikufurahisha huko?
My goodness, the reception was overwhelming, wonderful. Kenyans and East Africans, but it was not only Kenyans. The reception was cool, very nice. I was kept in a very good living conditions, very nice hotels. Wasee wa huko, they are very welcoming. Big thank you. I know they will be watching this interview. Come to the shows now. Yani I don't even know how I can thank them, because sometimes I could become worried. Juu nilipofika hivi kwanza nilikuwa nashindwa. Unajua nililand siku ya kwanza niko na show usiku na nimefika saa 9 na niko na show ya saa 12. Na huko wana keep time. Huko kama show ni 6 ni 6. Wakifika 6 kama show haijaanza ni noma.
Wazungu si kama Afrika. Afrika ukisema ni 6 wanakuja saa ngapi? 10.
Huku Kenya ukiwaita 6 wanaingia 10.
Wanaanza kuingia
So huko unajua huko ni timing bro. Ah, my sis ati bro. Timing. Juu wako na schedules. Kuna msee anajua anafaa kuingia job from midnight. So anafaa kuja show ya Tricky from 6 to 9 aende job. So I was very worried zile za nafikaje kwanza na landaji naenda kuperformia wasee hata sijajua. You know, for a comedian you have to first of all experience ndio collect content. Umeget?
Yes.
Ndio umeelewa?
Yeah.
Nilikuwa very much worried. My friend, nilifika hivi nimechukuliwa airport direct kwa hoteli yenye kulikuwa na show. Guess what? Nilifika late kidogo but walielewa because they were told that flight yangu kidogo Nilipata kama dinner imeshaanza and guys were rolling, so many Kenyans were around.
Yeah, itachelewa.
Oh my goodness.
Waiting for you.
Ni wasee manze. Hey, those guys wakipata opportunity pia ya kupata na watu kama sisi wanaitumianga vizuri. The first show was ndio ilinipa ya psych. That one.
Kaua.
Ah, kawaida. Kuua nayo hiyo si kitu, hiyo si kitu ngumu hiyo.
Kawaida yako.
Hiyo si kitu ngumu kwangu. It was a very nice dinner. That one was fully sponsored by the Kevin Kararwa Leukemia Trust. It was a fundraising dinner. I was supposed to be the MC and give a comedy special performance. And it happened so much well, so much successful. Ai, ilikuwa kali. I think hiyo ndio niliwasumbua nayo ya kwanza kwa mitandao yangu. Ilikuwa kali. So hiyo ilinitia ile moyo ya Kumbe these guys are showing me this much love.
You can do it. Sasa so you are not expecting maybe
I was not expecting that turnout first. Wacha nikwambie, msanii akienda nje kuperform, sometimes the turn up can be too low and hauwezi wa blame. It's because of their schedule zao ni tofauti. Si kama huku ukisema ni 8, uko sure Wakenya wote 8 wametoka job. Huko kuna nusu ya Wakenya ama Waafrika wenye hiyo 8 ndo wanaingia job. Umeelewa?
Yes.
Yeah. So nilishukuru sana, ikanitia moyo nikasema, ah, now let's do this. The first show was down. Successful. Now nikakuwa na weekend sasa ya kutulia kupanga the four other remaining shows. Yeah.
So nikaanza kupiga maraundi kuona UK. UK is awesome, of course. I was in London City. London City, of course, one of the best cities in the world, if not the best. It has everything that you could learn. Technology, tick. Everything, tick. Na observe kila kitu. Naona venye watu ukisikia maisha London, what it means. Ilikuwa poa.
Okay.
I had much to learn. Hata hatuwezi maliza hapa. Yeah.
Right. So Tricky, kufika kule tukaona umepost post mapicha pale, kuna mrembo hapo mzungu kapost, na unajua people have been waiting for Tricky to introduce someone. But umekuwa ukitupeleka tu hivi hivi. So ukafika kule tukaona mrembo pale kamzungu umeshikilia nini nini, and so many people were like, okay, so huyu ndo mrembo wa Tricky. Yes, so who is she? Is she the one ama mambo iko vipi?
Huyo mrembo nilipost, eh?
Huyo mzungu huyo, eh.
Ah. Okay. Hata ndo nina chat na yeye. No, nataka kumwambia atupigie akuongeleshe. Ndio umuulize hizo maswali.
Ai, Tricky, usikuwe hivyo.
Ndio huyu hapa, nimuulize?
Eh, bu muulize.
Ndio uulize hapa. Ndio huyu hapa. Nataka nimuulize ndio nione kama wacha nimuulize. Uongee naye. By the so tunaweza piga story nyingine kabla.
Sa hujahepa hii swali.
No, sija, mbona niepe?
Hey, Tricky.
Kukuwa na mzungu ni privilege, mbona niepe?
Aha.
Unajua kuna kitu inaitwa makaratasi.
Ehe.
Hatutaki embassy isikie. Unajua kuna kitu inaitwa makaratasi. Kuna kitu inaitwa kupanua citizenship, which is an advantage any day.
Ukikosa tutajazia tu, bara haina shida.
Eh?
Ukikosa kujibu hii hapa.
No, sitakosa kujibu.
Ehe.
Ask me any question, I will answer.
Ehe.
This lady that I posted, the white lady.
Yes.
Yeah, she is my close friend.
Close friend.
Sikia vile nasema.
Wase, Tricky
No, she gave me a good time over there.
Ehe. So she's just a close friend to you.
What do you want to hear?
She will watch this video. So don't lie.
Yeah, of course she will watch. No, of course I can't lie.
Ehe.
Yeah, she's my close friend, and I want her to be my girlfriend.
Ehe.
Why not?
Wow. Okay, guys, mmepata jibu?
Unajua pia huwezi pia tena kukimbiza mambo, lazima pole pole, lazima pia umuomokee kidogo asione kama pia uko na
Eh, lazima upeleke mambo pole pole. Yes. Ehe, juu niliona watu wakisema hii imeenda na wakasema you can, by the way, you make a good couple. Hata mimi nasema unajua wewe mwenyewe si we
eh? But tulibond vipoa sana na udem.
vibaya vizuri sana iliweza.
Lakini wanaume, wacha niwaambie, confidence ni kitu poa. Confidence ni kitu poa.
Amko mmejuana, mlijuania huko ama?
Yeah, tulijuania huko. Sasa tungejuania wapi pengine?
Hey, Tricky. Si mtu maybe mlikuwa mmejuana, mlikuwa mnaongea, so venye mlienda pale mka juu ile bond, hiyo bond si kitu ati inakaa mmejuana sahi.
Unajua pia, lakini hiyo bond si ati ni kila mwanaume anaweza ifikia. Kwani ni wangapi wameenda huko nje na wamerudi bila hata kusalimia dem ama kumshika?
Ehe. Lakini ni mali.
Anyway, si ati wao ni sana kuliko mademu wetu.
Ehe.
Ni venye tu sometimes it's good to make new friends. You never know wenye wako na new experiences.
Yeah, true. Yeah, true.
Yeah. Sisemi ati kukatia demu mzungu ni big deal kuliko kukatia demu hapa, but ku make new friends na watu kama hao, you never know. Yeah.
Yeah, true. Okay, Tricky ashatujibu, hata no need of calling her venye umesema.
Eh?
So
But alikuwa poa sana na alikuja show zangu zenye zilikuwa zina remain zote, alikuwa hapo kwa audience.
acha ehe. Zote. Alikujenga ka kitu, unajua wazungu pesa nayo wako nayo. Alikuachia ka.
Sikutaka kumwonyesha manjaa zangu sana juu pia mimi sihitaji usaidizi yake.
Ehe. Ehe.
I'm the man. Whether yeye ni mzungu ama yeye ni nani, I'm the man.
Ehe. Ehe.
I will always act as the man.
Wow.
Kwani ulikuta katika nyenyekea ati kumuomba msaada? Hapana.
Si hivyo, lakini kuna venye tu anaweza, let me do something.
Of course alinijenga gift before nikam.
Akujenge gift gani
Yeah. A very nice gift, of course. Nitakuonyesha hiyo ni kitu behind the camera.
behind the camera. Alright guys, nitawaambia, nitawapostia. So Tricky, let's talk about hii tax ya 15%. Hii story inaendelea. First of all, umetagiwa sana kwa hizo story because of Jalango did a video na akasema celebs mnaoneshana manyumba, mnaoneshana magari, na tuliona pia MCA Tricky ako kwa hiyo hapo comment section. Tricky pia alionyesha, yeah, watu wako na pesa wataxiwe nini nini, vitu kama hizo. So I want you to react on that. What do you think about this story? Venye nyinyi maybe mmekuwa mnaonyesha house zenu and everything, are you showing off ama ni kitu mnataka kuinspire mtu pale nje? And how do you get your money? Maybe ku clear that story.
First of all, na answer hii question yako na In three versions.
Okay.
Na si ati nimeona wasee wakinitag tag huko nini, oh, tunaonyesha nini, and it has been a heated conversation. First of all, let me tell you my own feeling and thinking. When this finance bill came through, it had some here and there questions kwa mwananchi. Just like any other proposal that the government will ever bring to us, lazima tui scrutinize na tuitoe makosa. Kama wananchi, we have the right to do that. So nitaanza hapo. Gava iko na wajanja. Even before they proposed this to us, they already knew kitu tutapinga. So according to me, venye nimeanalyze hii situation yote, hii story ya 15% ya content creators waliiweka hapo intentionally. Ndio tufanye ile kitu tunafanya hata saa hii. Tuiongelee. Ndio tukiongelea hivyo sana, 'cause it's not as big as people have put it. Ndio tukiongelea hivyo tusahau hizo vitu zingine ziko huko ndani. Kwani unadhani gava ni wajinga?
Si wajinga.
Ai boss, gava ni wajanja. So hii kitu ilikuwa mtego. Na sisi ni akina nani? Including sisi content creators. Tukaingia ndani ya mtego. Mpaka saa hii tunaiongelea mpaka kwa hii interview.
Mko kwa mtego.
Tuko kwa mtego kabisa. And that is why as we speak wameitoa.
Wametoa nini?
Wameitoa 15%. Wamesema inarudi 5%. Normal 5%. Hiyo ni normal hiyo. Hiyo ndio tumekuwa tukilipa. Content creators. We have been paying that. Hata mimi niki create content nipewe job, nimekuwa nikilipa 5% withholding, ina withholdiwa, na bado after every year I have to file returns, I have to pay tax. Just like another normal Kenyan and normal profession. But because they knew content creators are so powerful in this country, they had to touch something to do with them ndio muwamarketie hii finance bill. Na nyinyi bila kufikiria ndio nyinyi mkaimarket vizuri sana.
Tumewasha vibaya sana.
So mahali wako wanasema thanks to you guys. Niliwaona nyote State House juzi. The same same content creators.
Ungekuwa haungeenda?
No, ningeenda. Mbona nisiende? Hii ni nchi yangu. Of course ningeenda. But no, that is my own thinking, which is not bad. This content creators 15% thing sio kitu kubwa hivyo venye watu walikuwa wanafikiria. Juu hata nikikuuliza Trudy leo, first of all, who are those content creators yenye watu walikuwa wanaongelea? Who is a content creator?
A content creator? Si ni mtu tu kama mimi, wewe, someone who creates, like, sijui ni nani walikuwa wanaongelea. Actually ni nyinyi wenye mnajulikana, nyinyi.
Na nikikuuliza, what is the meaning of a withholding tax? Withholding tax, from my very minimal knowledge ya taxation, when the government withholds, or when your employer withholds some percentage, do you know that at the end of the year unakujanga kulipa hii ingine iko juu after now the everything cost na everything? So waki withhold 15% na tuseme ungelipa 30% normal na withhold 15, that means bado ungekuwa unadaiwa 15%. Waki withhold 5 wanakudai 25%. Umeelewa?
Yeah.
Ndio unakuja kufile nayo baadaye. Sasa this 15% walijua tu sisi hatuwezi. Na hata wangekata hiyo 15, content creators wangekata hata hiyo 15, haingewapea anything significant. Our scheme is not that, takwambiaje yani. My point is, hii 15% they very well knew that haina any significance kwao. So they just used it to, na ndio maana wameirudisha 5% comfortably. Haina any significant difference. My point ni ukitax content creators 15%, ile amount uta collect na wa tax 5% na ile amount uta collect haina tofauti kubwa. 'Cause content creators kwani wana make do ngapi?
So
Aya, that was my number one. Number two, the argument of content creators are showing off life ya pesa mingi.
It was baseless. Why? A government should never and will never rely on rumors to pass a policy. Social media is rumors. Social media ni rumors. So gava haitawahi rely on rumors ku pass law ama policy. Umeniget? So hiyo iko argument ati these content creators wako na maisha poa. You can't base that to tax.
They have to pay tax.
You can't have that argument to tax somebody something higher or else to withhold something higher. Hiyo ni the same na kusema person A, person B. Person A earns 100,000 but yeye anapenda kuvaa slippers. Person B earns 10,000 Kenya shillings but yeye anapenda kuvaa suti. Hiyo ni kusema gava inaangalia person A na B, inasema huyu wa suti huyu ndo tuta withhold mingi. Ni the same na kuargue hivyo. Because that's what happens. Content creator earns pesa tu ya kawaida, but juu ni usanii yao, they have to show that life. The rest of the civil servants na other professions ama suppliers wa gava matenda wana earn millions of money, even billions, but wao kazi zao haziwaallow kuflaunt.
True.
So the government cannot sit down and say ati I'm a bit emotional. The government cannot sit down and argue. Nilishangaa sana some government officials wakiargue hivyo. Yani nilishangaa sana. You cannot sit down and say ati because people are flaunting life, we have to tax them higher than people who are not flaunting. That is simply means leo hii tunaweza itana kama content creators tuseme kuanzia leo tutembeeni na slippers town na nguo zimeraruka, na tuwaambie sasa juu tumerarukiwa wadau, punguzeni basi ikuje 1%. Watapunguza?
Hawezi punguza.
That is the same argument. So tukirarukiwa watapunguza?
Hawezi.
Juu hiyo ndio tunaweza fanya. Tunaweza amua next year tukuje tuseme tu post huku venye tunateseka na manyumba za matope, tu nywele zimeparara, alafu tuambie gava tuinue kinini hivi, tuambie from 5% sasa tunataka mu withhold 1% juu maisha imeharibika jameni.
Punguzeni. One.
It's the same argument. So to me that one was baseless.